أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا يا تواب تب علينا وسامحنا فيما جنينا يا تواب تب علينا يا تواب تب علينا واغفر لنا ولوالدينا.
Lakini kabla sijaanza kumweleza huyu, inshallah katika hizi siku zinazofuata darasa zetu zote, mtiririko ya darasa zetu ambazo tunaelezana hizi, inshallah nitawafululiza masahaba waliobashiriwa pepo, lakini sitomtoa wale wanne, na watoa kwa sababu wale maarufu. Sitomzungumza Abubakar, nyote mnamjua Abubakar, ameelezwa na watu wengi wanamueleza Sayyidina Abubakar. Sayyidina Umar mnamsikia sana, Sayyidina Uthman mnamsikia sana, na Sayyidina Ali mnamsikia sana. Mimi nataka kueleza hao sita waliobakia, maana mtu awahifadhi pia. Wanne ndio wale. Katika waliobakia sita nitaeleza kwa mfululizo. Leo namwanza na Saad bin Abi Waqas, na huyu kabashiriwa pepo huyu. Tangu duniani Mtume alimwambia unaenda peponi. Ndio tutamzungumza huyu aitwa Saad ibn Abi Waqas. Hadha alladhi kana idha qadima ala rasuli, Saad alikuwa anapofika kwa bwana Mtume, wa huwa baina ashabi, Mtume kama yuko baina masahaba zake, hayaan wadaabahu, bwana Mtume huwa mara nyingi anamuonea haya Saad bin Waqas, ndio Mtume anapungua. Qailan, huku akisema hadha khali, huyu mjomba wangu mstari. Mtume alikuwa anamuona sana, anasema mjomba wake, na kweli kiukoo kwa mjomba wake bwana Mtume huyu Saad bin Abi Waqas anakuwa ni mjomba. Kwa hiyo Mtume anasema huyu ni mjomba wangu, falyurini mruu khalahu, anionyeshe mtu mjomba wake, tushindane, mjomba wangu mimi na mjomba wake, nani kapata mjomba mzuri? Sasa mtume anaonyesha kwamba mimi Saad ni mtu mzuri, mpaka Mtume anasema mtu anionyeshe mjomba wake, kama mtu ana mjomba, mimi na mjomba wangu huyo. Bwana Mtume anajifaharisha kwa Saad bin Abi Waqas. Innahu Saad bin Abi Waqas, jadduhu, babu yake anaitwa Uhaibu bin Manafi, ammu Sayyidati Amina, anakuwa bwana babu huyu, babu yake Saad anakuwa ndo ammi wa bibi Amina ummi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mama yake Mtume ndo ammi yake, anakuwa ndo babu yake, lakini kwa Saadi anakuwa ni ammi yake. Anakuwa ni babu yake. Saadi ni babu, mama yake Mtume Bi Amina anakuwa ni ammi. Lakad anaka alislam, huyu ameingia Uislamu, ameukumbatia. Wa huwa ibnu sab'a asharati sanatin, Saad bin Abi Waqqas kaingia Uislamu na miaka 17, mdogo. Akili yake imeanza kufanya kazi mapema, kwa maana umri wa miaka 17 anaijua haki. Umri wa miaka 17 anaikamata haki. Wa kana islamuhu mubakira, alikuwa kusilimu kwake mapema. Wa innahu la yatahaddathu min nafsihi, mwenyewe anajieleza. Fayaqulu, anasema laqad ata alayya yaum, mimi ilifika siku moja ilipita. Wa inni la thuluthul islam, mimi ni katika kama watu grupu la tatu katika Uislamu kuingia. Yani anahu kana thalisu awwali thalathati, wa katika wa mwanzo wa tatu sarau ila alislam, waliowahi kukimbilia Uislamu, basi mimi nilikuwa kwa maana mtu aliyosilimu mwanzo mwanzo, na yeye yumo Saad bin Abi Waqqas. Annahu, na yeye Saad ndo awwalu man rama bisahmin fi sabilillah, ndo wa mwanzo alianza kurembea mshale katika fi sabilillah, mtu wa mwanzo kuchukua mshale akasema napiga makafiri, ndo mtu wa mwanzo katika Uislamu. Wa huwa alladhi, na ambaye qala lahu rasul, mtume alimwambia irmi Saadi, Saadi remea katika vita. Mtume alimwambia anakamata.
Saadi rembea, wapiga wale rembea. Kwa hiyo alipata baraka bwana Mtume. Kauli hii Mtume alimwambia, wakana lahu silahani, ndio maana huyu Saadi akawa na silaha mbili. Saadi silaha zake ngapi? Mbili. Rumhuhu, mkuki, silaha kubwa, akikupiga Saadi hakukosi, alikuwa na shabaha, akikupiga hakukosi. Wa duauhu, na Saadi alikuwa na dua, akikuombea hurudi, akikuombea dua yote hairudi, akisema uangamie unaangamia. Ile Mwenyezi Mungu alimpa Saadi bin Abi Waqas. Idha rama fil harbi, anaporembea katika vita, adua kumrembea adui, amamahu asabahu, basi anampata. Wa idha daa Allah duaa ajabahu, na hata akiomba dua Mwenyezi Mungu anamuitika. Biduai nabii, kwa dua ya bwana Mtume. Alipata ni hadhi hii kwa sababu ya bwana Mtume alimwambia, Allahumma saddidi ramyatahu, Mola hebu mpe huyu awe na saddidi, yani mpe awe na kabuli katika kurembea kwake. Wa ajibu da'watahu, Mola mjibu dua zake, akiomba dua mjibu. Wa arafa ashabuhu, mpaka masahaba wakajua. Wa arafa huwa dhalika, mwenyewe Saadi akajua hilo, min nafsi, nafsi yake, wa amrihi, na jambo lake lile akawa analijua. Sasa Saadi mwenyewe anajijua kwamba mimi nikiomba dua hairudi, mwenyewe anajijua. Falam yakun yad'u ala ahadin, alikuwa hamuombei dua mtu yoyote, illa mufawwidan ila Allah, kwanza anamtegemeza Mungu, amrahu, jambo lake hilo, min dhalika ma yarwihi, kutokana na hilo imepokelewa Amir bin Saadi kapokea, anasema fayakulu, anasema raa Saadu rajula, Saadi alimuona mtu yasubu aliyan, anamtukana Sayyidina Ali. Saad bin Abi Waqas kamkuta mtu anamtukana Sayyidina Ali, anamtolea matusi, na sio Ali tu, wa Talhata pia akakaa anamtukana huyu sahaba aitwa Talha, na nani mwingine, wa Zubair bin Awam, kakaa anamtukana Zubair bin Awam. Fanahau, Saadi akaenda akamkataza, usifanye hivi, usiwatukane watu wa kheri, usiwatukane, kwa nini unafanya hivi? Falam yantahi, yule mtu hajakoma. Faqala lahu, alafu akamwambia Saadi na maneno juu, idhan Saadi akamwambia baada ya kuwa akamkataza hajakoma, Saadi akamwambia idhan, madhali hujataka na nimekwambia, basi ad'uka alaik, na kuombea dua sababu angamie. Kama umesema hutaki, unasema hutaki kuacha kwa kuwatukana, mimi nitakuombea dua uangamie. Faqala ar-rajul, yule mtu akasema, araka tahaddaduni, naona kama unanitisha mie, kaannaka nabii, unanitisha kama wewe mtume. Mtume mtu jeuri fezuli, wewe ni mtume hata unanitisha. Fansarafa Saadu, Saadu akaondoka, watawaddaa, akaenda katia udhu. Maana akitaka kuombea dua anafanya hivyo sasa, akaenda katia udhu, wa salla rak'ataini, akasali raka mbili, thumma rafa'a yadayhi, kisha akainua mikono. Hatari sasa hivi. Yule mtu kuna masara anamwambia ni nabii, kan nabii tunakubaliwa dua, hujui kama kuna watu wema. Anaambia ni nabii. Akainua mikono akasema, Allahumma Mola, in kunta ta'lamu, ikiwa wewe unajua, bila shaka unajua, anna hadha ar-rajul, huyu mtu huyu, kad sabba aqwama, anatukana watu, sabakat lahumul husna, watu ambao ushatangulia wema kwako wewe, ushafanya wema. Wa annahu, na hakika, kad askhataka sabbuhu, na kama ikuwa amekukasirisha utukanaji wake, iyahum, kwa tukana hao, na wewe imekukasirisha, faj'alhu ayatan wa ibratan, hebu leti miujiza yako na leti mazingatio kwa huyu. Hajasema mpe nini, yaani weka mazingatio. Falam yamdhi ghaira waqti kasiri, hujapita muda mdogo baada ya kumaliza dua tu, muda mdogo tu, hata kharajat min ihda duri, moja katika majumba walikuwa wanaishi watu, akaja akatoka naqatun najdatun, ngamia matata mkubwa, la yarudduha shay, ngamia harejeshi na chochote, katoka ngamia hamna anayeweza kumkamata. Hatta dakhalati, ngamia akaingia fi zihami nasi, katika mkusanyiko wa watu, wakaja kaannaha, kama kwamba tabhathu an shay, kana tafuta kitu. Ngamia kaja anatafuta hivi, anasaka, kumbe anaangalia sura, nani ndio nilotumwa mimi, anaangalia ngamia, ngamia hana akili. Thumma iqtahmat ar-rajul, kisha akaja akamkamata yule mtu akamshika, fa akhadhathu, akamkamata baina kawaimiha, miguu yake ile, wama zalat, hakuacha ngamia yule, takhabatu, akaanza kumtibatiba hata mata, yule mtu kafa pale pale, yule alitukana katibwa tibwa na ngamia mpaka afa. Ngamia kumbe kaja anamtafuta sasa, kama mtu vile unatafuta mtu, unatafuta nani hapa, mtu wangu. Ngamia na kilio, si yote mimi Allah tu mwenyewe.
Kafa yule mtu. Wala kad asha Saadu, Saadu aliishi hata min aghniyai muslimina, mpaka akawa Saadi ni katika matajiri wa Kiislamu, tajiri katika matajiri wa Kiislamu, katika masahaba matajiri mmoja yeye Saad bin Abi Waqqas wa athriyai. Wala kad kana Saad, alikuwa Saadi ustadha fi fanni al-ata, alikuwa ni ustadhi, yani kiongozi, alikuwa ni mwalimu katika fani ya kutoa. Wa qudratuhu ala infaqihi, na alikuwa na uwezo wa kutoa fi sabilillah. Wa fi hijjati alwada, katika hija ya bwana mtume ya mwisho aliyohiji, kana hunaka ma rasulillah, Saadi alikuwa kwa bwana mtume. Wa asabahu, Saadi akapatwa na maradhi. Wa dhahaba rasulu yauluhu, mtume alienda kumkagua. Fasalahu Saadu, Saadi akamuuliza qaila kusema, ya Rasulullah, e bwana mtume, inni dhumali. Naona mtume kaenda kumkagua tu, lakini Saadi alikuwa mzuri wa kutoa. Anamwambia bwana mtume, ya Rasulullah, mimi nina mali. Akakimbilia mbio, anamwambia Rasulullah, mimi nina mali, wala yarithuni, sina mrithi mpaka sasa hivi, illa ibnatun, na mtoto wa kike mmoja tu, mamali tele nayo, na mtoto mmoja tu wa kike. Afatasaddaku bi thuluthai mali, je, nitoe sadaka thuluthi mbili za mali yangu? Mali yangu niige mafungu matatu yote niige, alafu mafungu mawili nitoe sadaka, nibakishe thuluthi sehemu moja tu, ile sehemu moja nimwachie huyu binti, sababu mtoto wa kike wa mali mengi ya nini? Qala mtume annabi, qala nabii la, mtume asema hapana, hata kama mtoto wa kike haachiwi hivyo, ati kama ndio kama pesa kidogo, mtoto wa kike naye mwachie naye mali. Mtume kataza, naona mtume ana binadamu, asema hapana, usifanye hivyo. Qultu, nikamwambia fa binisfi, basi mali yangu nitaigawa nusu. Qala nabii la, pia usiigawe, utamuonea mtoto wako wa kike. Mali yote uigawe nusu, pia utamuonea. Qultu, nikamwambia fa bi thuluthi, basi thuluthi nitaigawa mafungu matatu, mawili nitachukua mimi, ye mawili nitamwacha yeye, moja basi nitalitoa sadaka. Qala nabii, mtume akamwambia naam, hapo sawa. Maana mwisho wa mali, mtu akitoa mali yako ndio mwisho kwa kiwango hichi, kwamba mtu mali yake akitaka kutoa sadaka mwisho thuluthi, kama una watoto mwisho thuluthi, kwa mwanamke kwa wanaume mwisho thuluthi, usizidi hapo, utakuwa unaongea makosa. Wa thuluthu kathiru, mtume anamwambia hiyo thuluthi nilokuambia nimekuruhusu, lakini pia ni kubwa hiyo. Mtume akamwambia innaka, hakika wewe Saadi, intadhara warathataka aghniya, ukaacha watu wako warisi wako wana uwezo, khairu bora min antadhara, kuliko kuacha alata maskini yatakafafuna nasa wanaomba watu. Wakana Saad, alikuwa Saadi kathiru buka, alikuwa analia sana. Saad bin Abi Waqqas alikuwa anapenda kulia sana, sio anapenda, yani ile tabia ya kulia nayo kwa sababu Qur'ani na mawaidha anamliza sana, alikuwa analia min khashyatillah, kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakana Saad, alikuwa Saadi idha stamaa lirasuli, anapomsikiza bwana mtume, yaidhuhu, mtume akitoa mawaidha, wa yakhutubuhu, mtume anatoa khutba, basi fadhat ainahu, anamwaga machozi, mara nyingi analia Saadi, imani yake kubwa sana, mlizi. Mtume akitoa mawaidha mara nyingi Saadi analia, utamkuta anamwaga machozi, analia minadami, anamwaga machozi, hata takadu dumuhu tamlau hujra, mpaka inakaribia machozi yake kujaza kwenye mwili wake mapaja yake. Dhata yaumi, siku moja, wanabii jalisu, mtume kakaa ma ashabi, pamoja na masahaba zake, mtume kakaa. Thumma nadhara fi wujuhi ashabihi, mtume aliangalia nyuso za masahaba zake siku hiyo, akaangalia nyusoni. Waqala lahum, akawaambia yattaliu alaikum alana, masahaba zangu, sasa hivi atachomoza juu yenu rajulun min ahli aljanna. Mtume alisema atachomoza mtu katika watu wa peponi, sasa hivi atachomoza. Wa akhadha al-ashabu, masahaba wakaanza yatalafatuna, wanaanza kugeuka soba kulli tijahi, kila upande. Wanasema mtu wa peponi yuko wapi? Yule mtu wa peponi, wanaangalia huku na huku. Mara wa baada hin, baada ya muda karibu, muda mdogo, tala alaihim Sa'd ibn Abi Waqqas, ndio akachomoza Sa'd bin Abi Waqqas. Masahaba akajua kumbe huyu ni mtu wa peponi huyu Sa'd. Innahu wahidu min ahli janna. Kwa hivyo Sa'd ni mmoja katika masahaba 10 waliingia peponi, basi mmoja ni huyu Sa'd bin Abi Waqqas, kama tanaba ar-rasulu, kama mtume alivyoeleza. Innahu al-farisu yawma Badri. Alafu usisahau nani huyu Saadi alikuwa kapanda farasi, ndo katika vita vya Badri kapanda farasi anapigana huyu Saad bin Abi Waqqas. Wal farisu alikuwa vile vile amepanda farasi yauma Uhud, vita vya Uhud pia alipanda farasi anapigana. Wal farisu pia alikuwa akipanda farasi. Wa kullu mashhadi, kila mahudhurio shahidau, alihudhuria ma Rasulillah, alikuwa mwenyewe na farasi wake.
Wa anna imanahu billahi wa birasulihi, na hakika imani yake Saadi na kumpenda na kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, kana qad tafawwaqa, imepita juu ya kiwango, ala kulli sakhri, kila jabali basi limeshindwa kwa ile imani yake. Faqtaraba biwajhihi min wajhi ummihi, alimkaribia siku moja uso mama yake, anamwambia taalamina, alimwambia mama yake, alimwambia mama, unajua wallahi ya umma, mama,